Bana, sisi ni Student Connect pamoja na wewe ambaye kwa sasa unatutazama ama unanitazama. Tupo hapa katika maonyesho na nimekutana na mshikaji wangu huyu hapa, huyu kutokea Kampala University. Bro, inakuwaje?
Kama kawa brother.
Unaendeleaje?
Ah, niko fresh kabisa.
Naomba niambie unaitwa nani?
Mmoja anaitwa David John, lakini jina langu la sanaa najulikana kama MC David.
Bwana, Kampala University unasoma kozi gani?
Ah, mimi nasoma mchepuo wa Bachelor in Information Technology.
Bachelor of Information Technology.
Ndio.
Kwa nini Information Technology ina faida gani kwenye jamii?
Ah, nadhani unaona ulimwengu wa sasa tumeenda kwenye globalization. Utandawazi unahitaji sana teknolojia. Kwa hiyo nikaona nikijiwekeza kwenye teknolojia kielimu, naweza nikaiinua jamii kwa namna moja na namna nyingine kwa kupitia sanaa na teknolojia. Ndio.
Kwenye sanaa upo katika kipengele gani?
Ah, mimi ni mchekeshaji, ni comedian ambaye natikisa kweli katika vyuo vyetu hivi vya Dar es Salaam hapa na nje pia.
Bwana, sema kweli.
Ndio. Kabisa wanajua.
Naomba niambie wewe uliwezaje kujua kwamba wewe una kipaji cha ukomedi ama ucomedian?
Ah, kwanza hii ni nature. Ni kwangu hii ni nature kwa sababu wakati nakuwa nilikuwa nakaa sana na makundi ya watu. Yale makundi nikiwa nakaa nao basi stories nakuwa na make nao wanakuwa wanacheka. Kwa at the end nikajikuta kwa nini nisitumie sanaa yangu ya kutengeneza story alafu watu wanakuwa wanacheka kupitia zile story ninazotengeneza. At the end nikajikuta nimewekeza humo humo, nikajikuta ndio imenifikisha hapa nilipo leo. Na tuzo za kutosha.
Tuzo za kutosha.
Kabisa.
Bana, hapo kwenye tuzo mimi nataka unitajie kwanza tuzo ngapi ambazo ulishawahi kuzichukua?
Kwa sasa hivi hapa tunavyoongea ni mwana finalist wa Inter University Talent Awards ya vyuo vyote. Finali inafanyika pale Superdome Masaki tarehe 26. Pia nimewahi kuchukua tuzo ya Royal Media Awards ya pale mkoani Dodoma. Kipindi niko advanced school. Kwa ndo tuzo yangu pekee nilokuwa nao na nyingine ni ya tarehe 26.
Sasa ina maana tarehe 26 unajithibitishia kwamba lazima utachukua?
Ile lazima nibebe kaka. Lazima nibebe kwa sababu najiamini. Talent ipo.
Okay. Nataka uniambie kwenye talent ambayo uko nayo, changamoto gani kubwa ambayo ulishawahi kukutana nayo ukasema yo, hii sasa na inaweza kanirudisha nyuma?
Hapo kweli changamoto namba moja kwanza ni kwenye familia. Familia yangu mimi ni watu wa swala tano kweli kweli. Kuja kuambia kwamba naingia kwenye sanaa ya uchekeshaji, ilikuwa ni ngumu sana. Mimi mpaka hapa tunavyoongea hapa mzee wangu bado haamini. Mama ameamua tu aseme we nenda tutajua. Ila baba mpaka leo anaamini kwamba elimu ndo kila kitu. Kwa hiyo sanaa haijafocus sana. Kwa hiyo nimebaki tu na ndugu zangu wengine, ba mdogo, shangazi, nani wote wananisupport sana. Lakini hapo mwanzo baada ya mzee kusema kwamba usiende huko, nilijikuta nilistop sana kufanya sanaa hapa katikati. Nilivyoenda advance ndo kidogo nimerudi tena kwenye sanaa kama hivi. Ndio.
Sasa hivi upo mwaka ngapi?
Sasa niko mwaka wa kwanza.
Bwana wewe. Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza lakini nakimbiza kama mwaka wa tatu.
Bwana, kwanza mimi nikupongeze kwanza, umetisha kwa vitu vingi ambavyo umevifanya. Sasa mimi nataka utoe ujumbe kwa wanafunzi ambao wapo vyuo vikuu na ambao wana talent, pengine wanaogopa kuonyesha talent yao au kutokana na changamoto tu za hapa na pale inaonekana kama zinawakwamisha. Naomba uwape ujumbe wa aina yoyote.
Ujumbe wangu kwa wanachuo, cha kwanza talent haijifichi, kama unayo itaonekana tu. Alafu kwenye talent cha kwanza focus na unachokifanya, amini unachokifanya, nidhamu namba moja, mtangulize Mungu. One day yes, itatokea tu.
Bwana, mshikaji wangu umetisha sana.